Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amekashifu kutotekelezwa kwa nyongeza ya mishahara ya asilimia 6 ambayo iliidhinishwa mwaka jana. Atwoli amewakashifu waajiri kwa kukiuka agizo la rais kuhusu nyongeza hiyo, akisema kwamba hatua hiyo inawadhulumu wafanyikazi. Na kwenye maadhimisho ya Leba Day hii leo, Atwoli pia ameshinikiza kudhibitiwa kwa mitandao ya jamii, akisema kwamba hatua hiyo itahakikisha kwamba taifa limestawi na halikabiliwi na misukosuko.
I'm appealing to Kenyans, Your Excellency. We must love this country. We have no any other country. If this country went down to dogs, we have no any exit route. Kenyans are watching their television. They should look what is happening in Bukavu, in what is happening in Goma. Pali mtu anatoka na watoto na kondoo, wanafika kwa njia wana abandon kondoo, anarudi kwa watoto yake na wajafika pahali wanaenda. This is not the route we want to take. But Your Excellency, one day you Kenyans will remember me. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In UK, it is regulated. In US, it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't.